Kama kawaida ya Global Publishers kuendesha mashindano yake kwa ukweli, usawa, uwazi na uhaki pia kwa Watanzania wote na wale wote ambao wanashiriki. Leo ni tarehe 27 ya mwezi Julai mwaka 2017, siku ambayo ya kuwakabidhi wale washindi walioshinda zawadi zao. Draw ya tano ilikuwa tarehe 20 ya mwezi huu Julai mwaka 2017, ambapo zipo zawadi tatu tofauti. Zawadi ya tatu au mshindi wa tatu wa zawadi alijishindia dinner set, ambaye jina lake anajulikana kwa jina la Umi Salama Sasha. Huyu ni mkazi wa Dodoma. Zawadi yake inachukuliwa na Jida Lasuri. Atakuja kuchukua zawadi yake na atakayekabidhi zawadi hiyo ni Nyemo Chilongani.
Kwa jina naitwa Jida Rasuli. Nashukuru kwa kuja kwa kupata zawadi hii. Zawadi hii alioshindania ni mamangu mzazi, anaitwa Salama Ali kutoka Dodoma. Nashukuru kwa zawadi hii alioipata. Na namuombea Mungu aendelee kushiriki tena apate zawadi nyingine zaidi ya hii alioipata.
Kwa jina naitwa Festo Masagasi, ni mkazi wa Dar es Salaam Bunju B. Nashukuru nimeshinda zawadi ya simu kutoka Global Publishers. Nawashukuru sana na nitaendelea kushiriki ili nishinde zawadi nyingine kubwa zaidi ya hii. Natoa shukrani sana kwa Global. Naomba na wengine waendelee kushiriki kwa sababu ili shindano ni la ukweli, yani sio kama watu wanapangwa. Mwenyewe nilikuwa sijui, nilikuwa kazini nashangaa napigiwa simu. Kwa hiyo nafurahi sana, naomba watu waendelee kushiriki ili shindano ni la ukweli, watashinda. Nashukuru sana.
Restituta David Shangalawe, nimekuja kuchukua zawadi ya Shinda Nyumba kwa niaba ya kaka yangu Geoffrey David Shangalawe aliyejipatia television.
Naitwa Yohana Mkanda, afisa masoko wa Global Publishers. Wito wangu ni kwa si tu wasomaji wetu wa magazeti yetu ya Champion, Amani, Ijumaa na Uwazi waendelee kukata kuponi kwa ajili ya kushiriki katika draw inayofuata ya Shinda Nyumba. Safari hii tumetoa zawadi kwa ajili ya washindi wa draw ya 5 ya Shinda Nyumba. Kwa hiyo tunatarajia mwezi wa 8 mwaka huu ndio itakuwa final ambapo mshindi atajishindia nyumba. Tofauti kati ya msimu wa kwanza na msimu wa pili ni kubwa. Sasa hivi wasomaji wengi wamejitokeza kwa wingi kununua magazeti kwa sababu ile temu iliyopita waliona na walishuhudia yule mama akabidhiwa ile nyumba. Kwa maana hiyo imeongeza imani fulani kwa watu kwamba hili shindano sio la magumashi, ni la ukweli na mtu anajishindia nyumba. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba this time wasomaji wengi wameongezeka zaidi. Kwa hiyo labda niwakumbushe tu mwezi wa 8 kwenye tarehe 31 ndio tutachezesha ile final. Kwa hiyo naomba tuendelee kukata kuponi kwa ajili ya kushiriki.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.